Tu.
Mwambie ndugu yangu.
Namshukuru Mungu.
Nami namshukuru pia Mungu. Nafikiri kwamba tumeamka salama. Tuendelea mchaka mchaka kama ulivyoona namna ambavyo tayari tunapokea wageni wengine tayari wameshaanza kuondoka, lakini jambo kubwa ni kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanya. Nafikiri mmeona mkutano namna ulivyofanyika na faida kubwa jinsi ambavyo ulivyopatikana. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu toka Dar es Salaam. Tuendeleza gurudumu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu bwana, kuna taarifa kuhusiana na watu wanawashutumu waamuzi katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, ni kweli hata mimi nimeona hizo taarifa kupitia kwenye mitandao na si watu wengine bali nimemuona ndugu yangu Godi, nimeona ndugu yangu Mwalimu Yanga, lakini kuna muda lazima tuwape somo. Wao kikubwa sana wanaishtumu bodi ya ligi, wanasema wanapanga waamuzi. Kwanza kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mpira, bodi ya ligi yapange waamuzi. Bodi ya ligi baada ya kupanga ratiba ya ligi, anachofanya ni kuichukua ratiba kuipeleka kwenye kamati ya waamuzi. Kamati ya waamuzi ndiyo inakwenda kuona namna ugumu wa gemu hii, refari gani ana haki ya msingi kwenda kuchezesha katika hii mechi. Kwa jambo la kukaa la kusema bodi ya ligi wanapanga waamuzi, huku kunaonekana kwamba wewe umekuja katika mpira hujui taratibu za mpira. Lakini pia kuna muda mwingine kamati hii chini ya mtendaji mkuu kwa maana CEO ndugu yangu Almas, kuna muda mwingine awe mkali juu ya mainfluencer wa hizi timu kwa namna ambavyo wanavyozungumza. Leo hii kuna jambo kubwa ambalo sisi watu wa mpira tunatakiwa tujifunze. Nchi hii sasa hivi tumeshatengeneza watu wa mpira kwamba viongozi wa mpira hawana uhuru wa kutembea. Tukiamini wakishatembea kutoka sehemu moja sehemu nyingine, basi tunakwenda kutengeneza kwenye mitandao kwamba anakwenda kuchukua pesa ili mradi apange waamuzi. Huku ni kuwakosea heshima watendaji wakuu wa bodi ya ligi. Lakini haya yote Waswahili wanasema kuna muda mwingine usifuge maradhi. Ukifuga maradhi kilio kinafanyaje? Kinakuumbua. Niwaombe sana bodi ya ligi, kuna muda lazima akatengeneze kanuni ya kutudhibiti sisi mashabiki wa mpira, sisi wapenzi wa mpira, na hususan watu wa Simba na watu wa Yanga. Sisi ndio tumekuwa chanzo kikubwa cha kwenda kuvua utu wa mtu katika mpira pasipokuwa na sababu yoyote, hususan waliopewa dhamana kuongoza mpira. Leo hii mtu mwenye kujielewa huwezi ukatoka hadharani ukaenda kumshutumu CEO eti amekwenda sehemu kuna mambo amekwenda kuyatengeneza ili timu yako.
Almas Kasongo.
Haiwezekani. Huku ni kumkosea heshima. Mimi naamini moja katika viongozi bora katika mpira wetu ni Almas Kasongo. Sisi watu wa Simba Sports miaka mitatu tunakosa ubingwa. Hatujawahi kumgusa sisi kiongozi wa chama cha mpira wa miguu. Hatujawahi kumgusa kiongozi wa bodi ya ligi. Heshima zao zilikuwa ziko pale pale. Leo miruzi na milio imeshaanza. Kelele zishakuwa nyingi mtaani. Watulie, watapambana na ubaya ubwela. Mbona sisi tulikuwa wavumilivu miaka mitatu? Kazi yetu tulikuwa tunashikana uchawi wenyewe kwa wenyewe. Huyu atasema mwenyekiti hafai, huyu atasema Kisugu anaongea sana, huyu atasema Kisugu chawa, huyu atasema wachezaji wamefanya hivi. Hatujawahi kuigusa bodi ya ligi.
Ila hawa
Kwa nini? Wakiamka asubuhi kazi ya bodi ya ligi, bodi ya ligi. Nendeni mkawaambie bodi ya ligi wapange waamuzi, mpira unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Bodi ya ligi akishamaliza kupanga ratiba, kuna kamati inaitwa kamati ya waamuzi. Lakini yote kwa yote mimi nafikiri kwamba bodi wanachangia. Moja ya bodi kuona namna ambavyo wanalinda utu wao na kanuni zinalindwa, wende wakatunge sheria au kanuni ya kuweza kuwadhibiti vizuri hawa.
Viziruda tena Kisugu.
Wewe uwezekani umeshashiba ugali wako na mlenda unakuja kutamka, unakuja kutaja watu tu. Watulie, sindano waingie. Mwaka wa ubaya ubwela huu. So, oh. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie tu bodi ya ligi waendelee kuchapa kazi, wasiwasikilize vizuri huda hawa, ligi inakwenda vizuri. Lakini pia pale ambapo mtu alipoona panastahili kusemwa watasema, lakini kuna ubaya gani ambao kiasi kwamba hivi sasa uonyeshe kidole waamuzi? Yuko mmoja anafika mahala anachukua mpaka picha za waamuzi anatuma
Kina nani hao Kisugu?
kwa shutuma. Tunaokosea mpira.
Mimi naamini wengine mpira sio kazi yao, kazi yao tunajua makondakta warudi kwenye kazi zao wakafanye.
Kina nani ya makondakta?
Mwalimu kazi yake ni kondakta arudi akafanye. Ndio.
Kwani sio mwalimu yule?
Anajua mwenyewe. Kuna muda walimu professional na kuna walimu ule wa jina mtaani. Kwa hiyo nyinyi mtafuteni, nendeni mkamwambie, mkamuulize. Nani? Mkamuulize. Yes.
Labda ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa Simba Sports bado matumaini.
Sisi imani yetu kubwa mwaka huu kuchukua ubingwa. Lakini tunajua ubingwa bado. Kwa sababu hii ni ligi na ligi ni marathon. Tunachokiamini sisi ni kwenda kupambana kuona namna ambavyo timu yetu inapata matokeo kila mechi. Maana yake unapokwenda kupata matokeo kila mechi itakwenda kupelekea kumaliza ligi vizuri, kwa maana kumaliza wa juu, maana yake ukimaliza juu unakwenda kuwa bingwa. Dhamira na nia ya Simba kuwa bingwa mwaka huu, kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wetu uliopotea ndani ya miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu Simba tulikaa chini tukatafakari. Shida ni nini? Inawezekanaje miaka mitatu hatupati taji? Moja, tukagundua kwamba tunahitaji kufanya lishafo kubwa kwenye timu. Waandishi mmekuwa mashahidi. Tumeweka ingizo la watu 13 kwenye Simba. Tumeleta vijana ambao dhamira na nia yao bado damu yao inachemka katika mpira kwenda mchaka mchaka. Tukaleta technical bench lipya ambalo liko chini ya Fadlu linafanya kazi vizuri. Yote kwa yote, dhamira yetu kuona namna ambavyo Simba mwaka huu anakwenda kuchukua ubingwa. Na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, kwa namna ambavyo slogan ya Simba ilivyosimama, Simba nguvu moja, ubaya ubwela ukiwa unasimama juu unaangalia chini, nani anaifanyia vibaya Simba? Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Na mnukuu meneja habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe akisema wao sasa hivi matumaini yao ni kuchukua ligi kuu soka Tanzania bara NBC pamoja na CRDB Federation Cup baada ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika.
Kuishi kwa matumaini kupo na kuishi kwenye imani kupo. Ana haki ya kusema. Leo hata ukimuuliza Masaubila anakuambia sisi mwaka huu lengo letu kuhakikisha kwenda kuchukua nini? Ubingwa. Kama Alphonse amesema itakuwa jambo la kawaida. Lakini unasema mdomo, nafsi yake mnaijua kilichomo. Alphonse ni mtu wa mpira. Off mic anaongea, anajua ukubwa wa Simba, anajua ubora wa Simba, anajua dhamira ya Simba na anajua nia ya Simba.
Alphonse ni nani?
Kuna Ali na kuna Alphonse. Sasa Ali ni mimi, sasa wewe mtafute Alphonse. Ali mimi, mtafute Alphonse. Alphonse anajua ndani ya nafsi yake nini kipo. Hakuna mtu yote wa mpira asiyejua ubora wa Simba mwaka huu. Hayupo. Kwa hiyo kikubwa mwache aseme, mwache azungumze, lakini sisi kama Simba bado tunasimama kwenye focus yetu, tunaendelea kuisupport timu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids akisema hivi, timu bado ya Simba bado anaijenga timu. Ina maana Simba ligi kuu kuchukua Tanzania bara kuchukua au asipochukua bado Simba anajenga timu.
Hata sisi Simba tunaamini Simba bado inajengwa. Lakini Simba wakati inajengwa hakuna kanuni kwamba Simba katika ujenzi wake wasichukue nini? Ubingwa. Na ndio maana Simba katika kujengwa kwake inaendelea kuwa imara. Ligi ya NBC anaongoza nani?
Simba Sports.
Ndio maana Simba katika kujengwa kwake inaendelea kuwa imara. Afrika Mashariki timu gani pekee iliyofuzu katika mashindano ya CAF kwenda robo finali?
Simba Sports.
Inaendelea kujengwa. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu akizungumza yuko sahihi, na sisi mashabiki na wanachama wa Simba tunajua kabisa kwamba timu yetu inaendelea kujengwa.
Tuzungumze kwa Young Africans kuangalia nyota ya wachezaji wa tatu Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho pamoja na Clement Mzize. Kwa msimu ambao umeanza kurudisha msimu huu na kuanza mzunguko wa pili, unazungumziaje kisukua wachezaji hawa nyota hawa watatu wapo ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans?
Kuna muda mwingine ni ndoto za mchana kuzungumzia hizi. Na ukimwona mwanadamu anakuhadisia ndoto ameota aliyakuwa mnatembea, jua ana shida kwenye kichwa chake. Wachezaji wote uliowazungumza, mimi nafikiri hawana ubora wa kuweza kuipa Dar es Salaam Young Africans ubingwa mwaka huu.
Azizi
Hawana. Nenda kaangalie namba zao brother. Kwenye football number ndio inamata. Kwenye football number ndio inamata brother. Na ndio maana hata mainfluencer wa Yanga washajua mwaka huu Simba anakwenda kuchukua ubingwa. Matokeo yake wanataka hadharani kwenda kuwatukana watu na kuwadhalilisha. Wameshakubali matokeo mapema hawa. Vita ishawashinda brother. Ubaya ubwela haukuja kutembea tu kama jua ambalo linatoka mchana usiku linafanyaje? Linazama. Ubaya ubwela kama nuru.
Na Naona kauli yao mbio wanasema gusa achia twende kwao.
Gusa achia uende kwa nani? Kwa nani? Kama sio gusa achia kwa Mkapa bye bye. Gusa achia uende kwa nani? Na nipeleke salamu kwa Ahmed. Hii slogan ya ubaya ubwela na kazi inayofanyika ubaya ubwela, usishie mwaka mmoja ndio yawe maisha yetu ya ubaya ubwela.
Endelee.
Yaani ubaya ubwela umekuwa kama vile labda niseme kitu kimoja, sisi watu wa pwani tunaita usembe. Ukilambishwa usembe unaongea maneno yasiyokuwepo. Ubaya ubwela sawa sawa na usembe. Sasa hivi watu wa Yanga wanalopoka. Ukimkuta mtu wa Yanga njiani amekaa hivi, unasikia Simba, Simba, Simba.
Ila gusa achia. Ila gusa achia.
Gusa achia kwa Mkapa uendi, haimati. Wamekuja na sera, wewe uogopi ipo. Wakaona wewe uogopi haifai, wakaweka pembezoni. Wakaja na gusa achia, wakaambiwa kwa Mkapa kwa heri. Sasa hivi sijui wanakuja na slogan gani. Sasa hivi wanasema marefali wananunuliwa.
Young Africans wana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sukari. Ni mchezo ambao Young Africans mwenyewe anakwambia ni salamu kwa Kagera kupata ushindi na alama tatu, ili mradi mtani wao jadi Simba Sports kumfikia atakuwa bado alama moja.
Ndoto kama nilivyosema mwanzo, lakini ni ngumu sana kuwazungumzia sana nyuma mwiko. Focus ya wanasimba, mentality ya wanasimba sasa hivi katika mechi yetu dhidi ya Tabora United. Focus ya wanasimba, mentality ya wanasimba sasa hivi kwenye mechi yetu ya Singida Nani Fountain Gate. Kwa hiyo sisi target yetu ya kwanza sasa hivi, focus iliyokuwepo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Tabora. Na siku zote ukitaka kufanikiwa katika jambo usoma nyuma, maana yake unaweza kujikwaa kuanguka, aliyekuwa nyuma akakufanyaje? Akakuvuka. Wewe unakimbia kwa kwenda wapi? Mbele. Tunakimbia kwa kwenda Tabora, na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya nani? Dhidi ya Tabora. Na kuna watu maneno wanadanganywa. Niwaambie, Christina anaongea sana, mwacheni aongee kwa sababu ubaya ubwela na nani? Nimesema usembe ushampitia. Kwamba Christina kabla yote arudi kwenye Biblia, asilopoke tu. Maneno ya kwanza kabisa Mungu anamwambia Adamu utakula kwa nini? Mungu anamwambia Adamu utakula kwa nini? Kwa jasho. Mungu anageuka anamwambia Hawa utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Christina akatimize majukumu yake kwanza kwenye mpira, waachie wenye mpira. Anawatangazia watu nyuki hakumbatiwi. Christina muongo. Acha maneno yako Christina. Nyuki anakumbatiwa na watu wanachukua asali wanakula, nyuki anagawa utamu. Mwana balio. Asali anatoa nani?
Nyuki.
Asali chungu tamu.
Tamu.
Nani anakuambia nyuki hakumbatiwi? Sasa sisi tunamwambia nyuki anakumbatiwa. Tunakuja kumkumbatia na utamu anatupa asali tutakula.
Naona amepiga dongo katika mitandao ya kijamii akimwambia Ahmed Ally.
Ahmed hawezi kuzungumza kumjibu Christina. Ahmed sasa hivi anatuachia sisi, tunamueleza Christina, hata sisi tunafanya makosa kumjibu Christina Mwagala. Kwa sababu kwanza anachozungumza Christina akitambui. Nimetoa mfano Christina anawaambia watu nyuki hakumbatiwi. Ni kweli nyuki hakumbatiwi? Kama nyuki hakumbatiwi watu asali wanaipata wapi?
Kwa nyuki.
Nyuki anagawa utamu Sheikh asali na watu wanakula. Tunakwenda Tabora, tunakwenda kula asali. Na kipigo hichi tulichokwenda wale Tabora, kwa sababu nyuki hatuendi kuwaua nyuki, tunakwenda kitaalamu, kwa sababu nyuki tukimuua tutashindwa kupata tena asali. Tutakwenda kumtunza vizuri, tutatumia teknolojia tunaijua, tutachukua asali na nyuki tutamwacha aendelee kutengeneza asali nyingine ili tuweze kula zaidi.
Labda kwa
Alikuja katika uwanja KMC nyuki na asali, utamu watu hakula.
alikula.
Nyuki aliathirika kwa sababu tulikataa kumwathiri, kwa sababu tulimjua kwamba huyu anahitaji kwenda kutengeneza asali nyingine. Christina Mwagala tumemwambia, tumechungulia kwenye mzinga asali tumeiona tayari imeshafanyaje, imeshatengenezwa. Tunakuja kuchukua asali moja. Christina tahadhari nampa, hatutaua nyuki hata mmoja, lakini asali tutachukua na utamu tutapata.
Christina namnukuu akisema hivi, ile raundi ya kwanza walipomfunga alisema hivi kuna wachezaji wake baadhi walikuwa hawajapata vibali. Ila kwa sasa hivi hii Tabora sio Tabora ile ambayo walimfunga uwanja KMC, ni Tabora ambayo imebadilika zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ufike pale, anataka kulambisha asali ambayo kutoka kwa nyuki wao.
Huku kuja kujitambua
Ukisema Tabora ile sio Tabora hii, wewe unakubali kwamba Tabora imesajiliwa mara mbili.